Hakiko salama. Kwa hivyo wanakuja maafisa wetu, wanakiona chakula kimependeza, kimefinikwa kwenye sanduku kuna, lakini kumbe huku tayari mambo yashaharibika. Kwa hivyo hatua ya kwanza kabisa ambayo tunatakiwa kuizingatia kwa nguvu zote na kuwa umakini kabisa, namna gani wakati tunapokiandaa chakula chetu. Kwa hivyo nisema hili, nimesema kikao chetu ni kifupi. Nimesema ni kwanza bora uzungumze kitu kimoja, lakini watu waondoke nacho. Tuwe makini wakati tunapokiandaa chakula chetu. Nasema bora kinga kuliko tiba. Maradhi haya mara nyingi yanasababishwa na uchafu. Maradhi mara nyingi yanasababishwa na nini? Na uchafu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba maeneo ambayo tunapika chakula chetu, mazingira yote kwa ujumla wake, tuone kwamba anakuwa masa. Wakati mwingine mnakosa wateja kwa sababu kama hizo. Kwa hivyo mimi nawatakia kazi njema. Wala serikali wa manispaa wala wizara ya elimu haina nia mbaya na nyinyi. Tunajua kwamba mnatafuta riziki zenu, na sisi wananchi wakitafuta riziki tunafarajika, kwa sababu hatuna uwezo wa kumwajiri kila mtu. Kwa hivyo anapofika pahala mwananchi amebuni akajiengeza, anaendesha mradi, amejiajiri mwenyewe, sisi kama serikali tunafurahika kweli kweli, kwa sababu nakuwa kwa upande mwingine imetusaidia mzigo. Kwa hivyo niseme kwamba tunakwenda huko, lakini tukaweke mkazo kwa namna gani ya kuweza kukiandaa chakula chetu ili kuweza kufika kwa mlaji kwamba kiko salama. Lengo ni kulinda afya ya jamii wala sio vinginevyo. Kwa hivyo nashukuruni na watakieni asubuhi njema. Asante sana kwa kunisikiliza.
Anatakiwa yeye mwenyewe kwanza awe amenawa mikono yake vizuri kwa maji safi, maji ya mtiririko na sabuni, ndipo akaanze zile preparation yake, kama kumenya batata kabla ya kutengeneza ile kachori, anatakiwa akanawe mikono yake vizuri kwa maji na sabuni. Maeneo anayotengenezea kachori pawe safi na salama, sio kachori unaenda kuitengenezea kwenye ua pale ama jikoni, manzi wengi. Na sasa hivi tunaona kisa cha kufungiwa maskuli mabiashara kutokana na huu uharo uliokuwepo, na bado uharo na kutapika unaendelea. Kwa hiyo tujitahidini tukatengeneze mazingira yetu ya biashara yawe masafi. Sawa, eh? Tunaitikia tu, lakini utekelezaji. Na sasa hivi tunataka tunakuja huko majumbani mwenu, tutamfata mtu mmoja mmoja nyumbani kwake akatuonyeshe hilo bakuli lake la kachori, hilo eneo analotengenezea kachori yake na vifaa vyake. Sawa. Hivi karibuni umefanyika operation kwa wauza biashara za vyakula, unga wa chapati umehifadhiwa chooni. Chooni. Kwa hiyo tutafanya utaratibu wa kumuingilia mtu kwake. Tunakuja kwa sheha. Sheha, tuna shida na mtu fulani yupo katika eneo lako, ni mfanyabiashara wetu, kwa hiyo tupeleke tukaangalie mazingira. Na tunasema wazi, tutapokuja tukayaona mazingira hayaridhishi, basi utatusamehe biashara. Sio mama kuficha, usichukulie hicho kitu rahisi, so ukafiche chooni. Mbona pesa huifichi chooni? Wewe mwena wewe huendi kulala chooni? Kwa maana wewe unashadilia watu waendelee kuficha chooni. Basi na wewe hizo biashara sijui kama hututengenezee huko.